Wanaotaka kuomba hifadhi ya kisiasa nchini Marekani wamekusanyika Nuevo Laredo, Mexico, mji wa mpakani na jimbo la Texas, wakijaribu kuelewa sera ya Marekani ambayo inazuia watu kutoka Amerika ya Kati na wengineo kuomba hifadhi Marekani. Sera hiyo ilianza Jumanne na ni jaribio jingine la Rais Donald Trump kupunguza idadi ya watu wanaotafuta hifadhi nchini Marekani. Sera hiyo inazuia maombi ya hifadhi kwa mtu yeyote anayefika kwenye mpaka wa Marekani na Mexico baada ya kusafiri kutokea nchi nyingine, njia ambayo inatumiwa na watu wengi kutoka Amerika ya Kati. Maafisa wa Marekani walisema Jumanne wamemtia nguvuni rais wa zamani wa Peru Alejandro Toledo kufuatia hati ya kutaka akamatwe kutoka nchini mwake kwa madai ya rushwa. Wizara ya Sheria ya Marekani imesema maafisa wa Marekani walimkamata Toledo huko California ambako atakabiliwa na kesi ya kurejeshwa nchini kwake wiki hii. Toledo amekuwa California kama mwalimu wa muda katika chuo kikuu cha Stanford. Waendesha mashtaka wa Peru wanamshutumu Toledo kwa kupokea rushwa ya dola milioni 20 kutoka kampuni ya ujenzi ya Brazil katika mpango wa kujenga barabara baina ya Peru na Brazil. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imeweka vikwazo dhidi ya kamanda wa kijeshi wa Myanmar Min Aung Hlaing na maafisa wengine wa juu wa jeshi kwa mauaji ya kiholela ya Waislamu wa Rohingya nchini humo. Vikwazo hivyo vinamzuia Min Aung Hlaing, msaidizi wake na maafisa wengine pamoja na familia zao kutoingia nchini Marekani. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema hatua hiyo inaifanya Marekani kuwa serikali ya kwanza kuchukua hatua hadharani dhidi ya uongozi wa juu wa kijeshi wa Myanmar. Jaji mstaafu wa mahakama kuu ya Marekani John Paul Stevens amefariki dunia Jumanne akiwa na umri wa miaka 99. Jaji Stevens aliingia katika mahakama hiyo akiwa na sera za kiconservative, lakini baadaye alibadilika na kuwa na sera za kiliberali. Stevens alipigwa na kiharusi siku moja kabla na kufariki Jumanne katika hospitali ya Fort Lauderdale, Florida. Alipostaafu mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 90, Stevens alikuwa jaji wa pili kwa umri na pia wa pili kwa kukaa katika mahakama kuu kwa muda mrefu katika historia ya Marekani. Stevens alisema mawazo yake yalibadilika akiwa katika mahakama kuu kwa sababu siku zote alikuwa anajifunza mambo mapya.